The challenge ama those challenges that you are facing as a organization ama as a foundation wakati mnatoa huduma hizi kwa vijana na kwa kina mama kule mitaani. Na not forgetting kwanza, kuna swali lingine hapa nimetumiwa na mwanadada akiwa Kamwene, anaitwa Mama Eunice akiwa Kamwene na Midhonge, anasema, "What about women group?" Hiyo kwanza, hiyo utaandika tu, utakuja kujibu baada ya challenges. Karibu.
Asante sana. Vile nimesema, kama vile nilivyosema hapo awali, tunafanya kazi tukiwa tunafuatilia zile pillars zetu. Ile ya kwanza ikiwa economic empowerment na ya pili ikiwa sports. Sasa ile economic empowerment ama uwezeshaji wa kiuchumi, changamoto ambayo tumepata tukikuja kwa community, number one, ni kupata vikundi ambavyo vimeungana pamoja. Kumaanisha wakati mwingine ambapo tunakuja kwa community tunapata vijana wangependa kukaa pamoja, labda waokote takataka, wagawane ile pesa na wapotelezane. Kwa hivyo hakuna ile undugu ama udada ambao wanakaa pamoja kusema tunaketi, tunazungumza, tunaangalia hali ya mtu, are you okay? Familia yako iko sawa, kila kitu kiko sawa. Ile upamojaness na undugu. Ili sisi tukiwa kama shirika tunasema hii youth group ama hii women group wako pamoja. Tukiamua kuwasaidia, zile pesa hazitapotea. Hawatachukua waweke mfukoni alafu wadisappear. Wataanzisha miradi ambavyo zitaweza kuwasaidia hata miaka mingi ambazo zitakuja. Kwa hivyo wito wetu kwanza ni kuambia vijana, wasichana na vijana wote wote pamoja, vijana wawe wa join youth groups kama wanataka kupata usaidizi, especially kama unajua uko vulnerable, join youth group ama women group. Sisi itakuwa rahisi sana kufanya kazi mkiwa na vikundi vyenu kule kwa mitaani. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili pengine ni viongozi wa mtaa ama wa kidini. Tungependa tuwe na kukeep data, wakuwe na data ya kusema hizi ndizo jamii ambazo tunazijua na tunazitambua kama ambazo zinahitaji usaidizi. Tuliona wakati ambapo tulikuwa tunafanya usaidizi mwaka uliopita, tukaenda kwa kikundi fulani, tukaambiwa kwamba wale watu ambao majina zao zilitolewa hazikuwa majina za ukweli. Ilikuwa ni mama ya mtu, bibi ya mtu na dada yake na nani na nani. Kwa hivyo wale watu ambao wangehitaji usaidizi zaidi hawakupokea usaidizi, kwa vile kuna kiongozi mahali alihakikisha kwamba majina ambayo yalirekod wale watu ambao wanataka usaidizi ni watu wa kwao. Sasa ingekuwa vyema kama mashirika yangekuja kwa community, yajue tukikuja katika kanisa hili, hii kanisa, na si ati watakuwa na ubaguzi ati watachagua wale washirika wa hilo kanisa. Ni afadhali wawe wakijua katika hii jamii hizi ndizo familia ambazo zinahitaji usaidizi. Kwa hivyo hata wakati mwingine tumepata hata viongozi wa kidini pia wanafanya hivyo, wanatupatia list ya watu ambao wanahitaji usaidizi, na hizo list si za ukweli, si za uhakika, ni zile za washirika wa kanisa lao. Sasa hapo pia hakuna truthfulness inakosekana. Katika ile pillar lingine la sports, Nairobi City Stars imeweza. Tunashukuru Mungu kwamba hiyo iko na mkurugenzi mkuu, iko na captain, iko na kila mtu ambaye anahitaji kufanya ile football club kujiendeleza. Kwa hivyo kwa Nairobi City Stars tunafurahia. Najua tu kwamba huko pengine tunatafuta sponsorship na vitu kama hivyo. Lakini nikikuja kwa ule mradi wa Bake Mtaani, tumepata changamoto kubwa zaidi ya ukosefu wa ardhi ya umma. Hiyo ni kumaanisha hakuna a lot of public land available ili tuweze kutengeneza ma basketball courts, ili wale community members waweze kusema Saturday ama siku gani nitaenda kucheza basketball, alafu tu form kikundi. Na usipojua hapo ndio utapata unafanya vijana wakuwe busy, unawapatia kitu ya kufanya, watakuwa hata mentally healthy, watakuwa busy, hawatapata time ya kuingia kwa crime na vitu kama hivyo.